Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Faya ikhwati al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, ndugu watazamaji, ndugu wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya kueleza faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani na faida za saumu hii ya Ramadhani. Leo tumo katika sehemu ya 9 ya kuelezana mambo ambayo tunayapata katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Katika sehemu yetu ya 9 leo tunaangalia lile jambo ambalo linapatikana katika siku au katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, nao ni usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Jambo hili ndugu zangu, usiku huu ni usiku adhimu, ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia haupatikani katika mwaka mzima isipokuwa siku moja tu, na katika hii siku moja haipatikani isipokuwa katika mwezi mmoja tu, na katika mwezi huu mmoja kama alivyoashiria Bwana Mtume haipatikani isipokuwa katika kumi moja tu, na katika hili kumi moja kama alivyoashiria Bwana Mtume inapatikana katika siku za witri, kwa maana kwamba mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27 na mwezi 29. Lakini kauli nyingi zimekuja katika mwezi 27. Wallahu a'lam bisawab, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua ipi iliyokuwa sahihi zaidi. Usiku huu ndugu zangu umetajwa na Jalla waala katika sura Ad-Dukhan aliposema Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Hamim wal kitabil mubin. Hamim wal kitabil mubin. Mwenyezi Mungu ameapa kwa ha na mim na kitabu hichi ni kubainisha kila jambo. Mara tu baada ya kutaja kitabu cha Qur'ani, Allah akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumekiteremsha kitabu hichi katika au ndani ya usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni wenye kuonya. Katika usiku huu fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa as-sami'u al-alim. Kama tulivyosema kwamba usiku huu haupatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo moja katika faida kubwa kabisa za Ramadhani ni kutupeleka katika usiku uliokuwa mtukufu, usiku ambao hauna mfano wake. Mmoja katika maimamu, Al-Imam Muhammad al-Warraq rahimahullah, anasema kwamba sumiyat Lailatul Qadri, yani usiku huu umeitwa usiku wenye cheo. Kwa sababu gani? Kwa sababu li'annahu nazala fiha, kwa sababu katika usiku huu umeteremka ndani yake kitabun dhu qadri, kitabu chenye cheo, kitabu kitukufu. Na kila mmoja wetu anajua kitabu kitukufu ni kipi. Kila mmoja katika sisi anakijua kitabu kilicho kitukufu ni kipi. Ala wa huwa al-Quran, ni Quran. Kwa hiyo imeitwa usiku mtukufu kwa sababu ndani yake kimeteremshwa kitabu kitukufu ala lisani malakin dhi qadar, kwa kutumia ulimi au kwa kumtumia malaika ambaye mwenye utukufu. Na kila mmoja katika sisi namjua malaika mwenye utukufu ni nani? Ni Jibril. Ni Jibril ndio mtukufu, ndio mwenye ukubwa, ndio kiongozi wa malaika wote, ndio yeye aliyebeba dhamana hii ya kuchukua kitabu hichi toka sehemu ya juu kupeleka katika sehemu ya mbingu ya kwanza, toka katika Lauhil Mahfudh mpaka katika mbingu ya kwanza. Vile vile akasema tena umeitwa usiku huu wenye cheo kwa sababu ndani yake inapatikana kitabu hicho kilichochukuliwa kama malaika mtukufu ala lisani dhi malakin dhi qadari, kwa katika ulimi wa mwanamke malaika mwenye utukufu. Vile vile akampelekea mtume aliyekuwa mtukufu, ala rasulin dhi qadar dhi qadri, kwa malaika, kwa mtume aliyekuwa mtukufu. Na kila mmoja anajua kama mtume aliyekuwa mtukufu ni nani. Sallu ala nabi, Allahumma salli sallim alayhi. Mtume wetu Muhammad sallam ndiye mtukufu na ndiye mbora kuliko mitume wote, na ndiye ameteremshiwa kitabu hichi kwake. Kadhalika umeitwa usiku huu mtukufu kwa sababu sikuwa umeteremshwa kitabu kitukufu kupitia malaika mtukufu kwenda katika mtume mtukufu tu, bali kitabu hichi kimetumwa kwa umma uliokuwa mtukufu. Ndio sisi ndugu zangu, walillahi alhamdu, sisi ni watu waliokuwa bora. Kuntum khaira umma, nyie mmekuwa ni umma bora kabisa, na ndio maana mmechaguliwa, mmeteuliwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivi kitabu hichi kimekuwa kitukufu kwa mambo chungu zima, Namna kilivyotushwa peke yake ni njia ya utukufu, kila aliyepitia kwake imepata utukufu. Ni kuonesha kwamba kitabu hichi kimeshuka katika siku iliyotukufu mno ambayo tunasema ni usiku wa Lailatul Qadri. Akasema fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani yake katika usiku huu hupangwa mambo yenye hikma. Ai tuqaddaru fi tilka al-laila maqadiru al-khalaiqi, yani katika usiku huu hupangwa makadirio, planning, pre-planning, makadirio ambayo watapata watu mwaka mzima ndani yake katika usiku huu. Sasa anasema Ibn Abbas kueleza maana hii, asema kwamba inna ar-rajul yura yufrashu al-farash wa yuzra'u az-zar' wa innahu la fi al-amwat. Anaweza mtu akaonekana kalala kitandani hana wasiwasi wote, kumbe kashaandikwa mzima, hana chochote, haumwi hata na ukucha, kumbe kule katika kitabu kashaandikiwa ni miongoni mwa waliokufa au watakaokufa. Anaweza mtu akawa yuko shambani analima, yuko shamba analima hodari kama nini, anapata faida chungu zima, kumbe kashaandikiwa miongoni mwa wenye kufa. Anaweza mtu akawa katika hali yoyote ile, bali katika zama zetu tumeshuhudia sisi wachezaji wa mpira, ananunuliwa mchezaji wa mpira mamilioni ya mapesa, anapimwa katika vipimo vya hali ya juu kabisa vya kidunia ambavyo ni first stage kabisa, vipimo ambavyo ni very modern. Anapimwa heartbeat, anapimwa namna anavyotembea, kila kitu kinatazamwa, mpaka wale wenye kumtazama wanahakikisha kwamba huyu mchezaji yuko physical fit, ndo wanamnunua kwa dola nyingi sana au kwa pound nyingi sana. Lakini hawakujua kwamba mchezaji kama huyu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu katika siku ya Lailatul Qadri ameshaandikiwa kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao watafariki siku kadha, na ile siku kadha inaweza kuangukia pengine ndio siku ambayo ina game, pengine ni finali au ni quarter final au ni semi final. Katikati ya mpira anatarajiwa yule bwana afunge magoli, afanye kitu kadha. Wanamtazama wenzio, wanamuona kwamba huyu bwana mbona leo yuko hivi, hana game, labda game haikumkubali huyu, mbona watu wamefanya uchochoro, anapita kwa kama ni beki, mbona kila akipelekewa anashindwa kufunga. Kumbe huyu bwana yumo katika njia ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tahamaki, hata kocha hapati muda wa kumtoa. Baada ya dakika moja au mbili anadondoka chini, anachukuliwa, anapelekwa katika chumba cha matibabu, anakutikana kule tayari roho imeshatoka. Nini kimetokea? Ameandikwa katika usiku mtukufu kwamba yeye ni miongoni mwa wafu. Kwa hivi, kwa sababu ya utukufu huu, ndio maana Mtume sallam, Bwana Mtume sallam, katika kuona utukufu huu yeye mwenyewe Bwana Mtume akawa likiingia kumi la mwisho, kama hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha anavyosema kwamba kana, yani alikuwa Bwana Mtume idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan au idha dakhala al-ashru ahya al-layl, ilikuwa likiingia kumi la mwisho la Ramadhani, Bwana Mtume anakesha usiku kucha, wa aiqadha ahla, na anawaamsha watu wake, washadda mizara, na hapo sasa anajifunga. Kwa lugha yake sasa ni kwamba anaifungia kazi jambo lile. Mtume alikuwa akiutukuza sana, akiutafuta usiku huu ili aupate wafanyie kazi. Mpaka inasemekana siku moja aligundua Bwana Mtume, kuna siku Bwana Mtume aligundua usiku wa Al-Qadr ni usiku gani, na alipougundua akatoka Bwana Mtume hatua ya kwanza, ya pili, moja, mbili, anakwenda kwa masahaba kwenda kuwafahamisha, jamani nye, usiku wa Al-Qadr ni usiku fulani. Lakini alipokuwa njiani akakutana na Waislamu wawili miongoni mwa Waislamu wanapigana, wakamshughulisha wale. Mwenyezi Mungu akamsahaulisha usiku ule. Mtume akaenda kule akatoa Waislamu, vipi? Nimefika, nimetoka, nimepita pale fulani, nimekuta watu wanagombana, nimesuluhisha pale, umeingia kuna huku, nimefika hapa, nimesahau. Kwani ulikuwa unasema nini Bwana Mtume? Nilikuwa nimekuja kukwambieni kwamba siku fulani ndio itakuwa usiku wenye cheo Lailatul Qadri, lakini Mwenyezi Mungu kanisahaulisha. Kwa nini? Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, kwamba mtu asijue ni upi, ili mtu ajitahidi kufanya ibada apate thawabu nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. Angekuwa anajua kama ni mwezi 25, basi mwezi 21 angelala, mwezi 23 angelala, 27 angelala, angesubiri usiku ule ule tu. Lakini Allah kaufanya usiku huu umefichwa lihikma, kwa hikma maalum, kwamba mtu yajtahid, ajitahidi sana kama ambavyo mtume wetu alikuwa anafanya. Kwa hiyo tunaona namna gani usiku ulikuwa mtukufu mpaka mtume mwenyewe amekuwa akiufanyia kazi. Kadhalika aliposema wa aiqadha ahla, mtume ni kwamba alikuwa hatosheki yeye mwenyewe tu, lakini anawaamsha watu wake, kama alivyohadithi Saidina Ali radhiallahu anhu katika hadithi yake nyingine kwamba bwana mtume anakwenda kuamsha yeye Bi Fatma na watu wengine ndugu watu wake kwamba haya haya amkeni, mpaka wale kina mama ambao katika shughuli zao siku zao wanaambiwa nao vile washtuke waamke, si muda wa kulala ule.
Ule si muda wa kulala, ni muda wa mavuno. Ule ni muda wa mavuno, watu waamke wafanye kazi. Aliyekuwa katika ada yake ya mwezi basi akae amsabihi Mwenyezi Mungu, alete dhikri, amswalie Mtume. Jambo lile likipita limkute yeye yumo katika ibada deep, ili Mwenyezi Mungu amwandikie katika watu ambao waliokuwa wema. Bwana Mtume hakuwa akimwacha mke wake akilala wala watu wake akilala. Aibu kubwa Waislamu wa leo sisi wanaume tunapojisahau tukadhania kwamba wale wanawake haiwahusu habari kama hii, ni sisi tukaja misikitini kwa ajili ya kutafuta kadri, kina mama amelala. Huu ni msiba ndugu zangu, tunawanyima faida kubwa kabisa Ramadhani, faida kubwa kabisa ya saumu ambayo haipatikani katika mwezi wowote wala siku yoyote isipokuwa katika siku hizi 10. Tayib, na aliposema shadda mizara, nini maana yake? Wamesema ahlul ilmi kwamba shadda mizara kinaya, hii ni neno limetumika anil istidadi lilibada, kwamba bwana Mtume sasa anajikwinda, yani anaifungia kazi jambo lile kwamba sasa mimi ndo ninaingia katika ibada, wal ijtihad, na anafanya juhudi kubwa sana fiha, katika siku lile, ziyadatun ala almu'tad, zaidi ya siku zake za kawaida alikuwa akifanya. Nadhani mnanifahamu vizuri, ni kwamba bwana Mtume anafanya something extra, ana kitu fanya kitu cha ziada. Na ndio maana Bibi Aisha katika hadithi moja, hadithi ya Imamu Nasai, akasema kwamba qaraa alqur'ana kullahu fi laila, Mtume alisoma Qur'ani nzima katika usiku mmoja. Fikiria, lakini usiku gani? Usishangae, usiku gani? Wala qama, hajapata Mtume kusimama laila usiku mzima, hata sabahi, mpaka asubuhi, wala sama, wala hajapata Mtume kufunga shahran, usiku mwezi mzima kamilan, qattu ghaira Ramadhan, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Manake Mtume alisoma Qur'ani nzima katika mwezi wa Ramadhani, na alifunga mwezi mzima katika Ramadhani, na alisimama kucha katika Ramadhani. Ndugu zangu, tukimwangalia huyu ni Mtume al-Masum, huyu ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamlinda na makosa, hakuna hichi wala hichi. Na kama kipo kitu kidogo kateleza, Mwenyezi Mungu alimwambia zamani, inna fatahna laka fathan mubina li Allah, nini madhumuni yake? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Huyu ni mtume ndugu zangu, seuze mimi nilojaa dhambi na wewe ndugu yangu. Ina maana sisi tulitakiwa tangu mapema ile siku zile za witri zile isikupite hata magharibi siku ile, kwa sababu anayeswali magharibi, Mtume akasema anayeswali magharibi katika jamaa au akaswali isha katika jamaa pamoja na alfajiri katika jamaa, anaandikiwa kama kaswali usiku kucha. Sasa imekushinda hili la usiku kucha, basi usikose wala hizi jamaa mbili, alfajiri na isha, utakuwa hapa katikati umeandikiwa kama wewe umesimama usiku kucha. Tayib, aliposema kwa hiyo vile vile imekuja hii shadda mizara, maana yake nyingine ni kwamba kinaya ani itizali nisa, kwamba bwana Mtume alikuwa anaepukana na wake zake tisa wale, watarkul jimai, na anaacha kulala nao. Hakuna kulala siku zile ndugu zangu. Hizi siku ambazo tunaingia ni siku ambazo hakuna kulala kabisa kabisa kabisa, ni siku za kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala katika kila namna. Na katika hadithi nyingine anasema kwamba Jibril alikuwa anakuja kwa bwana Mtume, anakaa naye usiku kucha, anamsomesha Qur'ani. Inawezekana katika siku hizi hizi ambazo siku ambazo sisi tunazitaja. Almuhimu ni kwamba ni siku za kujitahidi, ni wakati wa kujifunga. Atakayekosa miongoni mwetu Lailatul Qadri, siku hizi za witri hizi, mwezi 21, 23, 25, 27 na 29, akakosa kusimama, mtu huyu kwa hakika amekosa kitu kikubwa mno. Na ndio maana katika hadithi bwana Mtume akasema kwamba man hurima khairuha, ay khairu Lailatul Qadri, atakayeharamishwa asipate khairi zake, faqad hurim, huyo bwana ndio kishakula hasara, kishakula hasara. Faqad hurim, huyo kishaharamishwa khairi, huyu kakosa kila kitu. Kwa ndugu zangu, mwisho kabisa yamekuja maneno ya wazi kabisa, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, Lailatul qadri khairun min alfi shahri, usiku huo ni usiku bora kuliko miezi 1000. Kwa nini? Kwa sababu tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika katika usiku huo pamoja na Jibril. Na amesema bwana Mtume, malaika wanateremka wanakuwa wengi kiasi ambacho kwamba hakuna pahala pa kutia mguu. Wanaika wanakuwa wamejazana katika ardhi kwa sababu ya kutafuta baraka na utukufu na kushirikiana na waumini. Ndugu yangu, usilale, usiwe miongoni mwenye kushindwa, usiwe mvivu kiasi hicho.
Tangu umezaliwa umelala miaka mingapi mpaka leo? Pata faida gani? Hakuna chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, moja katika faida kubwa kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupatikana ndani yake usiku wenye cheo, usiku ambao Mwenyezi Mungu ameujalia kwa kila kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie sisi tupate katika usiku huo. Inshallah leo tusimamie hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.